Darassa over here na leo moneybehavior anamdondokea Darassa. Je, ana save? Kabla ya kujua kupata elimu ya kusave, tabia yake juu ya matumizi ya pesa ilikuwaje? You're welcome, my brother.
All right, thank you, bro.
Kwanza una save?
Yeah, of course, kusave, especially now, have three kids, responsibility ni kubwa.
Okay.
Na ukiwa smart, it's not about today, tomorrow pia it's matter the most.
Yes. So that means una invest pia.
So, of course, una invest pia kwenye kuinvest kwenye njia tofauti, invest in people, invest in business. Mi natoka kwenye side ya wakulima, wajenzi na wafugaji.
Nice, nice, man.
So mi niko kwenye other side kidogo ya a lot of people kwenye hii mzao Dar es Salaam. So and a lot of things takuja kwenye mwanga mbele. So wakati tunaanza, unajua ukiwa kijana mara nyingi unaishi maisha ya leo. Unajua just live today.
Kabisa, kabisa. Tupate leo, kesho itajipa.
Tunaweza kuwa na 50,000 hapa, I have my guys, and then kesho tukaamka hatuna, tunatafuta tena 50,000 nyingine. But when you grown up, man, like vitu kama familia ukiattach na hizo watoto and you care about it especially, automatically utajikuta una change.
Yo.
So mi naishi na wife na watoto, so normally kuna msingi ambao hata kama wa kwangu mimi mi na misingi miwili, let's say na kazi huku kwenye kazi na kuwa manage na Kimbe na familia huku kwenye familia na kuwa manage na wife. So it is for me, mi mostly nakuwa nacheza katikati.
Nice.
I don't sigusi majukumu ya nyumbani sana wala sigusi majukumu ya kazini sana. Mostly nakuwa niko free na ukinikuta na hela hiyo ni hela yangu tu, haihusiani na kazi za Kimbe, haihusiani na maisha ya wife, ada wala home. So mostly naishi free sana. So any ukiacha vitu ambavyo vinaendelea, let's say chochote nachokikuta mbele yangu kama kina make sense aidha kwenye kukipenda kuvaa au kuwekea kwenye kibiashara, nitainvest kwa sababu mostly mimi nakuwa free.
I love that. I love that.
Yeah, most of them free.
I love that. Kuna mtu ashai kukuvutia kwenye mambo ya kuinvest ukasema ya mimi nataka kuwa tajiri kama sijui nani kama nani au nataka niwe yeah.
Yeah. Beside kuwa kama nani, unajua unaweza kujiinspire mwenyewe tu kwa kutaka maisha tofauti ambako umetoka na ambako unataka kwenda.
I love
Everybody, kila mtu anataka vitu vizuri. You wanna drive a nice car, you wanna live in a nice house, you wanna be in a good neighborhood.
that. Yeah.
Hizo zote hizo lazima upige hard work, hard work, hard work so uweze kukaa kwenye level fulani ya maisha. So inspiration ianze wewe mwenyewe tu, chukia hali mbaya, chukia ulikotoka kama hapako vizuri, tafuta mwanga kadri inavyowezekana, tafuta maisha, connect with the right people. Sio lazima uwe chini sana kwa watu, kubeg watu, kanda kanda watu mabega. You can be your own man.
Bwana we. Yo! Moneybehavior.